This is BMTV online channel.
Mbona kinyonge sana?
Nasikitika sana ndugu yangu. Mimi kinachonisikitisha mimi, mpira wa marefa leo umeniua. Nimecheza mpira mwingi sana, ila marefa leo hawajafanya kazi yoyote, wako sita, lakini hiyo sita hiyo mimi sijaiona, hiyo sita sijaiona bana. Yaani kweli wananiudhi kweli yani. Huu mpira huyu jamaa huyu mtu ni shida huyu. Huyu hajui mpira, hajui mpira. Hajui mpira, anabebwa.
Wanasema nyewe mnafurahia sana.
Sisi hatujafurahia sare. Sisi tumefurahia kwa sababu tumerudisha, kwa sababu watu walikuwa wameshabebwa. Ina maana hii njama ilikuwa kwamba Simba afungwe. Umeona? Ndio njama yao, lakini sisi tunashukuru sana vijana wetu wamejitahidi, wamejituma jinsi inavyotakiwa. Na washukuru sana wana Simba wote. Na pia sabini na timu
Kama tatizo ni pesa, kama tatizo ni pesa.
Wema.
Kwema. Kwema.
Okay, mchezo kiujumla umeona vipi?
Mchezo wa Simba ulikuwa mzuri, lakini marefari wanatakiwa wachezeshe mpira kihaki. Tumenyimwa penalti mbili. Tunaomba Mungu, tunashukuru Mungu ametuwezesha tumepata goli la kusawazisha, lakini marefari wanatakiwa wabadilike, wasiegemee upande mmoja. Wanaharibu mpira, wanaharibu mpira. Kwa staili hii mpira wa Bongo hauwezi kuendelea. Asante.
Kama kawaida.
Game kila mtu ameona. Kama tatizo ni pesa, kama tatizo ni pesa, ni bora tulete marefari kutoka nje. Mashabiki wa Simba tuko tayari kuchangia kuliko huu upumbavu na ujinga. Tunapoteza muda, tunapoteza pesa, tunapoteza kila kitu. Marefari, matukio ya Simba yote yanaminya. Bigson penalty ya wazi kabisa ile pale. Refari hatoki saikolojia. Kubwa kuliko
Dada,
Marefa waliowaleta leo uwanjani sijui ni marefa sita wa kazi gani? Mimi nahisi wale muamala wamesoma kutoka GSM, wale marefa ndio kile walichokuja nacho leo. Matokeo walikuja nayo kutoka uwanjani, wamefika na matokeo yao, wanajua wanashinda goli mbili au tatu. Kwa sababu refa mchezaji wa Simba anakatwa, hana habari na mchezaji wa Simba wala hamwangalii mchezaji wa Simba kama Chama. Kapigwa mtama Luis Jose Miquissone kwenye 18, kapigwa mtama. Sasa sisi tunawaonya TFF, tunawaambia marefa wa Simba na Yanga aidha watoke Zanzibar au watoke nje ya nchi. Tunawaomba chonde chonde, marefa wa hapa wako kama sisi mashabiki, wanafanana na sisi tu, wana Simba na Yanga. Chonde chonde, please nawaomba wafanye, wanaharibu sana watu, tunalipa hela nyingi kwenye mpira brother, tunaumia. Kwa nini? Kwa nini?
Wanasema kwamba nyie mlikuwa mnakufa goli tatu au mbili, hiyo unaweza ukaiweka wapi?
Kwanza ngoja nikwambie, Yanga ni timu dhaifu sana kwenye ligi. Na kwanza mimi sioni nafasi ya Yanga kushika nafasi ya tatu wala ya nne kwenye ligi. Nafasi ya kwanza mimi naamini ni Simba ama Azam peke yake basi. Yaani hapo nimeenda. Yanga nafasi yake ni ya nne au ya tano. Na Mungo anafanya vibaya sasa hivi, lakini naamini atarudi kwenye nafasi yake ya tatu. Yanga atakuwa kwenye 4 5. Nawaambia wazi, washabiki wote hawa hapa wanijibu kama anaweza. Wanijibu, iko wazi. Huyu
Refari anakuwa na uamuzi wake hapo. Sisi kwa kweli anatumiza mioyo yetu. Kama huyu refari wa leo Shaili Zaili, inaonekana alikuja na matokeo tayari ndani ya uwanja, hilo alipingiki. Kuna faulo zimechezwa ambazo kweli zinatakiwa zipigwe filimbi, lakini anaziacha. Yanga kaingia mara moja ndani ya box na akapata penalty moja tu hilo. Sisi tumeingia zaidi ya mara sita na faulo zimechezwa zaidi ya mara mbili, lakini tumenyima penalty. Kwa nini marefari wanakuwa hivi? Ushauri wangu,
Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kuwa na marefari sita.
Haina haja, haina haja, kwa sababu kama refari wa kwanza anakuwa katikati ya goalkeeper, lakini penalty inatokea yuko hapo hapo. Sijaona sababu ya kuwa na marefari sita kwenye hii mechi.
Unawaambiaje TFF sasa hivi?
Mimi nachoona TFF waangalie.
This is BMTV online channel.